Kwa majina naitwa Mohamed Muya, kocha wa Fountain Gate. Leo tuko na mchezo kati yetu sisi na Mbao, ligi daraja la kwanza. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda kwa magoli 2-1. Mechi ilikuwa tafu, naona Mbao sasa na wenyewe wanaanza kuja vizuri. Tumeweza kuwini kipindi cha kwanza, tumecheza vizuri. Kipindi cha pili kidogo sehemu yangu ya midfield ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo nimeweza kuangalia, nitakwenda kuifanyia kazi ili timu yetu izidi kuwa imara zaidi. Leo kwa mara ya kwanza tumeweza kuruhusu goli ya tangu tumeanza ligi tulikuwa hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo nashukuru tumefunga, lakini pia tumesikitika kupata kuachia kwa mara ya kwanza.
Na mwalimu, vijana wako vipi? Kiwango chako leo kimekuridhisha kiufundi?
Kidogo ndo kama nilivyosema, sehemu ya midfield kidogo haijanitendea haki, naenda kufanyia kazi. Tuna wiki tena mbili, nadhani sasa tutakwenda tena kuboresha sehemu ambazo zina mapungufu, lakini cha mno nashukuru Mwenyezi Mungu kupata hizo point tatu. Nadhani sasa tunakwenda kukaa pale juu, tutakuwa tunaongoza sasa.
Mwalimu, pengine timu yako imeonekana inapofanyiwa pressing ya kutosha wanapoteza confidence, wanafanya makosa mengi sana na hasa kipindi cha pili, na ndio kwanza tupo kwenye awamu za kwanza za ligi, tunaenda kwenye awamu za mbele ambazo timu nyingi zitakuwa zinafanya pressing kama hizi.
Yeah.
Unawaambia nini wana Dodoma kwa tukio kama hili?
Kila linapotokea jambo sisi kwetu walimu tukilichukua tunaenda kulifanyia kazi, tunaweka maboresho. Kwa hiyo mapungufu yaliyojitokeza katika mechi nyingine yamefanyiwa kazi, sasa hivi mapungufu yamehamia katika hilo swala la midfield na katika hilo swala la pressing. Midfield zangu zilikuwa mara nyingi zinagongwa, wanapoteza mpira mara nyingi wanakutwa. Kwa hiyo tutakwenda kuongeza speed. Napozungumza speed sina maana kwa kukimbia, yani speed ya reaction, speed decision, awe na yani check shoulder ili first touch yake iwe bora.
Na unakwenda kucheza na Kitayosce katika mechi inayofuata.
Ndio.
Si mara ya kwanza mmeshakutana sana kuanzia ligi daraja la pili.
Ni kweli.
Mipango ya mchezo ukoje?
Mipango ya mchezo ule kama jinsi ambavyo tumecheza nao daraja la pili tumewaangalia, na pale Tabora pia tulibaki kuangalia Kitayosce. Basi najua nini tutakwenda kufanya ili wana Dodoma waendelee kufurahi na Fountain Gate yao.
Imekuwaje leo kupambana na mbinu za mwalimu mkubwa kama Ammy Ninje, mwalimu ambaye ana CV kubwa, ilikupa ugumu gani kimbinu zaidi?
Ndio. Ni jambo la kushukuru. Ammy Ninje ni my brother, na hata wakati tumeanza hichi kituo chetu tulipata mechi na Serengeti Boys kule, aliwahi kunipa pia materials ambazo pia mimi nazitumia hapa. Kwa hiyo leo nashukuru materials zake alizonipa nyingine nimemtoa jasho kidogo.